Kumekuwa na tabia ya kuwapatia kuku virutubisho vinavyowafanya kuku wakue haraka. Kuanzia faranga, kuku anaweza kuchukua chini ya mwezi mmoja hadi kuchinjwa, na hii ni haramu. Katika Uislamu, tahadhari kubwa hutolewa kwa namna ambayo maisha ya wanyama huchukuliwa ili kutoa chakula. Waislamu wanaagizwa kuchinja mifugo yao kwa njia ya haraka na wakitaja jina la Mungu kwa maneno, yani Allahu Akbar, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'an sura ya 6 aya ya 118 mpaka aya ya 121. Mnyama hapaswi kuteseka kwa njia yoyote, na pia mnyama hapaswi kuona hata kisu kabla ya kuchinjwa. Hii yote ni misingi ya imani katika uchinjaji wa halali ambao hufanyika baada ya taratibu kadhaa kukamilishwa kabla ya kuchinjwa. Tutasimamia kupitia mdau wetu kuhakikisha kuwa utaratibu huu unafuatwa kwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wazi kuwa katika suala hili la halali, pamoja na kutekeleza kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza kupitia Qur'an tukufu, bado ni suala muhimu kwa kila Mtanzania anayejali afya yake. Sisi sote ni mashahidi kuwa ulaji na matumizi ya vitu mbalimbali bila kuzingatia kanuni kama ilivyoeleza Qur'ani tukufu ndiyo chanzo cha maradhi mengi kwa wanadamu, na kwa msingi huo watu hupoteza pesa nyingi bila kujijua kwa ajili ya matibabu na kupoteza nguvu kazi. Wamening'inizwa kwa kushikiliwa shingo, wakishindwa kupumua, na wengine wakifikishwa eneo la kuchinjiwa tayari wanakuwa wamekufa, lakini wote wanachanganywa pamoja na kuchinjwa. Kwetu sisi Waislamu, huu ni ukatili wa viumbe na ni haramu na hawafai kutumika na umma wa Kiislamu. Hayo yamekuwa yakifanyika wakati mwingine bila kujua na hivyo kulishwa vyakula visivyofaa.
Sina maneno, nimefarijika nilivyoona tena wengi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naona tutaongeza nafasi za kazi. Naona kwa sababu leo wamepata hawa training, hawa watakwenda kutrain mikoani, wilayani, mpaka pale chini. Sasa utaona kwamba watakuwepo wengi watakaojua masuala haya ya halal. Nchi nyingi duniani wanahitaji kununua nyama, lakini wanasita kwa sababu hatuna certificate ya halal. Lakini sasa naomba kutoa wito kwamba sasa tayari nchi yetu tuna certificate ya halal, na kwamba waje tu, waje waagize nyama kutoka kwetu, kwa sababu nyama sasa itakuwa safi, halal, na italiwa na wale wenye imani ya Kiislamu bila uoga. Kwa nini nasema hivyo kwamba soko lipo? Kwa sababu katika taarifa ambazo nazo mimi hapa Tanzania tuna ng'ombe milioni 33.4. Haya, mbuzi milioni 21.29, kondoo milioni 5.65. Na nchi yetu Tanzania ni nchi ya pili katika bara ya Tanzania, bara ya Afrika, I'm sorry, bara ya Afrika kuwa na ng'ombe wengi. Tumeachwa nyuma na nchi ya Ethiopia. Sasa na sisi tunakula kiasi gani sisi wenyewe wa Tanzania kati ya hawa ng'ombe na hawa mbuzi? FAO inasema hivi, binadamu anatakiwa ale nyama kilo 150 kwa mwaka. Kilo ngapi? 150 kwa mwaka. Na ingetutosha.
Lakini unajua Watanzania tunakula nyama kiasi gani kwa mwaka? Mtu mmoja tunakula kilo 15. Naona sasa inawezekana wengine wanaogopa kula kwa sababu hakuna halal certificate, lakini nasema kwamba halal certificate imekuja. Mkurugenzi wangu wa MICO, nakushukuru sana, maana hata nafasi za kazi umeongeza. Kutakuwa na nyongeza ya nafasi za kazi na economy yetu, uchumi wetu utaongezeka, si tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Kwa hiyo hili zoezi mimi
Kwa kupata certification hii, kupata kibali hiki moja kwa moja sasa nchi itaweza kuuza nyama nje bila matatizo yoyote, kwa sababu upande tupo sisi na Hafsa wameshatuthibitisha kwamba tunaweza tuka satisfy nyama au vyakula ambavyo vinavyotakiwa katika vigezo ambavyo vipo katika nchi za nje. Majina yangu ni Sheikh Jumanne Othman Kasoso, ambaye ni Secretary General wa Muzdalifa, lakini ni vile vile ni katibu wa hii nini Miko International Halal Kasoso.
Mohamed Matano, nimesoma MICO International Bureau Halali na nimejifunza mambo mengi sana. Jambo ambalo nimejifunza katika hili ni kuwasaidia watu. Nimejifunza vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu na nina uhakika wa 100% kwamba katika mafunzo haya ambayo nimeyapata yatawasaidia Watanzania wengi sana. Na hii si kwa Waislamu tu, hata kwa wale ambao sio Waislamu. Kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo vinatuhusu wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajitolea muda wangu, nitajitolea kila kitu, nguvu zangu ili kuweza kuwasaidia Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania, niko tayari kuwasaidia. Nimepata elimu ya maisha. Ukisoma MICO, umesoma maisha. Kwa hiyo mimi nimesoma maisha na nina uhakika wa 100% kwamba knowledge ambayo nimeipata hapa kuanzia sasa hivi tunavyoongea nitaenda kuifanyia kazi vile ipasavyo, na kwa ushirikiano wa walimu wangu, viongozi wangu na wanafunzi wenzangu ambao tumehitimu nao leo hii, tuna hakika tutakuwa tumewasaidia watu wengi sana, na tunawaomba na wao watuonyeshe ushirikiano wetu. Ombi letu tu ni moja, kwamba ushirikiano na dua zinahitajika sana ili kufanikisha jambo hili. Si jambo rahisi wala si jambo gumu, lakini kama tutaweza kushirikiana kwa pamoja, basi nina uhakika wa 100% tutafanikisha.
Kwa majina naitwa Rehema Shabani Mohamed, ni mshiriki mmojawapo katika mafunzo yaliyotolewa katika Halal International Bureau, ambayo nimejifunza vitu vingi sana katika training hii ambayo waliotoa, ambayo ina base sana kwenye mambo ya halal, kwenye uchinjaji au process za vitu tunavyokula katika kila siku, process zake hadi kufikia mwisho. Je, hivyo vitu ni halal? Jinsi ya kuchinja, jinsi, yani vitu ni vingi tulivyosoma. Na uhakika katika vitu nilivyosoma nitapata kuelimisha Watanzania wenzangu na tutatendea haki kutokana na vitengo mbalimbali ambavyo tumekabidhiwa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Wito wangu wa Tanzania, tupeane ushirikiano, tuwe pamoja, kwa sababu nguvu yetu ni nguvu yenu, kwa Waislamu wote na pia kwa wale ambao sio Waislamu. Ni kwa sisi Waislamu tunaruhusiwa kula vitu ambavyo ni halal, ambavyo tunatakiwa kujua katika mchakato wa hicho kitu kuanzia kilipotengenezwa hadi kufikia mwisho katika wewe mlaji. Tuko tayari kusimamia na kuhakikisha jukumu hili tunalipeleka mbele. Ni hayo.